Gilly Bonny Online TV.
Ni siku ya pili ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nasema sasa ni jioni au usiku, na moshi mweupe umeonekana Dodoma, ambako sasa siku yetu hii ya pili tumekuwa na mambo mazuri zaidi. Tumeendelea na mkutano, umeendelea mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, na katika mkutano huo naweza kusema kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, kwa kupitishwa kwake sasa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea pekee. Yeye ndiye mgombea sasa wa CCM atakayepeperusha bendera ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye naye sasa amepitishwa rasmi ndiye mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar. Lakini nimchukue nafasi hii pia kumpongeza sana Dr. Nchimbi, Emmanuel Nchimbi, balozi ambaye ametajwa sasa kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nilivyofahamu ni kwamba Dr. Nchimbi ataendelea kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hata wakati wa kampeni za uchaguzi akiwa mgombea mwenza na mpaka hapo tutakapomaliza uchaguzi wa mwaka 2025. Na Dr. Philip Isdor Mpango alikwisha omba kwamba asiendelee katika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza sana Dr. Philip Isdor Mpango kwa kazi anaendelea kuifanya ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimtakie kila laheri mpaka hapo atakapohitimisha ngwe yake ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan, na nashukuru zaidi pia utekelezaji wa ilani uliosomwa leo kwa serikali zote mbili, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake, kimetekeleza kila kitu. Kongole sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kongole sana watekelezaji, watendaji wote wa serikali, kongole sana sekta binafsi, kongole sana asasi za kiraia, kongole sasa mashirika ya dini, kongole sasa wafanyabiashara, washirika wetu wa maendeleo, waheshimiwa wakulima, wavuvi, wachimba madini, wawekezaji na wote wasafirishaji, mamalishe, bodaboda, waandishi wa habari, wote ambao wameshiriki katika njia moja nyingine, siwezi kuwataja wote, katika kuleta maendeleo endelevu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo uchaguzi, mkutano mkuu umekwisha maalum hapa Dodoma, ni usiku hapa, tuko hapa katika eneo la uwanja, ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa tunakwenda kufanya kazi. Ninalotaka kusema la mwisho ni nini? Ni kwamba tumempitisha mkutano mkuu maalum umempitisha Dr. Samia Suluhu Hassan, umempitisha mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi na umempitisha mgombea wa urais wa Zanzibar, kwa sababu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 upo. Wako wanaosema no reforms no elections, hakuna uchaguzi, hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Tulikwisha maliza habari ya mageuzi, tumerekebisha sheria ya vyama vya siasa, imeundwa tume huru ya uchaguzi na imeundwa sheria mpya ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hilo liko tayari na tulikubaliana kama taifa, ikiwa na maana ya kwamba wadau wote wa maendeleo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni tulikubaliana. Wengine wanasema bila katiba mpya hakuna uchaguzi mkuu. Masuala ya katiba mpya amekwisha eleza Mheshimiwa Rais na wamekwisha eleza wadau wote wa maendeleo, yanakuja baada ya uchaguzi mkuu wa 25. Kwa hiyo wananchi wasije wakayumbishwa wakabweteshwa na wanaosema hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Nadhani hilo nataka nilieleze wazi. Hakuna katiba mpya, hakuna uchaguzi. Na naomba niseme kitu kimoja ambacho mimi nilikishangaa. Mgombea mmoja wa wenyekiti wa chama cha siasa anatuambia alimshawishi mwenzake asigombee wenyekiti wa chama cha siasa, aende agombee urais. Naomba kurudia, mgombea wenyekiti wa chama cha siasa anamshawishi mwenzake usigombee, niachie mimi wenyekiti, wewe kagombee urais. Halafu anarudi anasema bila mageuzi hakuna uchaguzi. Anakuwa anampeleka yule mwenzake aende kugombea urais katika uchaguzi upi? That is the question. Unamwambia mwenzako niachie wenyekiti kagombea urais, baadaye anasema bila mageuzi hakuna uchaguzi. Kumbe unamtia kanyabea mwenzako aende akapotee na uchaguzi wewe hutaki. Ni hivi, uchaguzi upo. Waliopitishwa na mkutano mkuu maalum Samia na Hussein na Nchimbi wanakwenda kwenye uchaguzi na wananchi wasibabaishwe na mtu yeyote. Nazidi kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu kwa mkutano uliokuwa mzuri sana, na mpongeza Samia, Mheshimiwa Rais Daktari kwa alivyoendesha uchaguzi huo, na niwaambie Watanzania sasa tunakwenda kufanya kazi. Kanuni zimefuatwa, taratibu zimefuatwa na kila kitu kimekwenda sawa. Hakuna mahali kanuni ilipovunjwa wala sheria katika kuwapata wagombea hao.
Chama cha Mapinduzi sasa ni Januari, tunajiweka tayari kwa kwenda katika kuhakikisha tunaeleza vizuri ilani yetu, kazi zetu zilizofanyika. Hatutaanza kampeni kabla ya tarehe zitakazopangwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo mtu asije akasema CCM tayari wanafanya kampeni. Hakuna kampeni. Tume Huru ya Uchaguzi itakapotuambia tuanze kampeni, tutaanza kampeni, lakini halitatuzuia kwenda kuwaeleza wananchi ni kipi tumefanya, kile kilichoelezwa hapa, ili tunapokwenda katika miezi mitatu ya kampeni, basi wao wameelewa kila kitu, wameona kila kitu, na tunakwenda kushinda kwa kishindo. Hilo ndio lilivyo, halina tofauti. Naendelea kumpongeza pia Stephen Masatu Wasira aliyechaguliwa jana kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Safu nzima naitakia kila laheri, na Watanzania nawatakia kila laheri, heri ya mwaka mpya, heri ya maendeleo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni. Tano imekwisha Dodoma hapa, ni usiku hapa, lakini ni furaha kubwa, watu wamekula, watu wamekunywa. Dodoma tunawashukuru sana, mmetupokea vizuri, tumekaa vizuri, tumekula, tumelala vizuri, tumeishi wazuri vizuri. Watu wa Dodoma wote nawapongeza sana, wafanyabiashara wote waliotupa chakula, mamalishe, wafanyabiashara wa nguo, wa kila kitu walioko hapa Dodoma wote nawashukuru sana, mmefanya kazi nzuri sana, Mungu awabariki sana, na kila mtu aliyeshiriki na aliyehakikisha mkutano unafanyika, na nawatakia safari njema watu wote kila wanakokwenda makazini kwao. Mimi ni Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa Freda, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni. Daima anatoa namba zangu za siri ya kiganjani 0717 77722 na 0769 88888. Anayenitafuta inbox aje, kazi imeanza, tunaelekea kwenye kuijenga Tanzania kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Kongole Rais Samia, kongole Rais Mwinyi, kongole wa Tanzania. Tumuunge mkono rais wetu, tumuunge mkono Rais Mwinyi, na tuhakikishe wote kwamba Tanzania inakwenda kujengwa na Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kusimamia maendeleo hayo kwa niaba ya chama, kwa niaba ya wanachama wetu na kwa niaba ya Watanzania wote. Sana hili swali linaloulizwa ni kwamba kauli ya Mheshimiwa makamu wa rais wa makamu wa mwenyekiti wa CCM Mzee Wasira kwamba maridhiano ni ya jamii na si ya mtu mmoja. Ni hivi, tulikuwa na maridhiano kati ya chama chetu Chama cha Mapinduzi na Chadema, lakini maridhiano yako ndani ya R4. Naomba Watanzania tuelewe, reforms, rebuilding, resilience na reconciliation. Hizi R4 zinakwenda kwa jamii, kwa Watanzania. Tunaposema mageuzi ya mifumo au system za mashirika ya umma, hiyo ni reforms. Tulipobadilisha sheria ya vyama vya siasa na kuwa na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na tuliposema tuwe na sheria ya mpya ya nini ya Tume Huru ya Uchaguzi, hayo ndiyo mageuzi. Hiyo ni reforms. Reforms sio mtu, reforms ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba R4 zile ndio zinaingia kwenye reconciliation. Sasa alichokisema mzee Stephen Masatu Wasira yuko sahihi. Tunakwenda kwenye maridhiano na jamii, hatuendi kwenye maridhiano na mtu mmoja. Na nataka Watanzania niwaambie jambo moja ambalo mimi nalishangaa sana. Mgombea wenyekiti wa chama cha siasa anasema hivi, hakuna maridhiano. Maana yake nini? Amekwisha amua kabla hajawa hata mwenyekiti. Mimi nilitarajia mtu ambaye ni mwanasiasa makini aseme hivi, nikichaguliwa kwa mwenyekiti wenu nitapeleka maoni kwenye kamati kuu na mkutano mkuu kwamba maridhiano hatuyataki. Kama wataridhika wanachama wa Chadema tutayaacha, wakisema yaendelee tutaendelea. Lakini anasema mimi nikiingia, la kwanza maridhiano hakuna, hataki maridhiano sisi. Amekwisha amua tayari. Sasa wewe tuite ni unini? Sitaki kwenda huko. Nachotaka kusema ni kwamba yeye anasemaje kwamba hakuna maridhiano? Hajachaguliwa atakuwa mwenyekiti, kamati kuu yake imepitisha, mkutano mkuu wake umepitisha. Sasa ni hivi, maridhiano tunayahitaji kama alivyosema mzee Wasira, kwa maana ya amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutataka taifa lenye fujo. Hatutaki watu watuyumbishe yumbishe na elimu fulani fulani za uelewa fulani fulani kwa ajili ya mambo mengine. Nataka kuambia Tanzania hivi, kama una elimu ya jambo fulani itusaidie kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila siku mimi waga nasema, una degree ya udaktari, una degree ya wanasheria, una degree ya public administration. Shati lako likichanika huwezi kulishona. Simu yako ikidondoka lazima mtu akutoe kuwekea cover, kukuwekea protector. Wewe una degree zako na masters na PhD, weka cover la simu yako tukuone.
Tukikwambia tuchomee mahindi tule, yanatoka yote yameungua. Una PhD. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza watu ni nini? Ninachotaka kusema ni hivi, wewe kama una elimu fulani, una uelewa fulani, utumie uelewa huo utusaidie sisi wa Tanzania katika kutatua changamoto zetu za kisiasa, za kijamii, za kiuchumi na za kiutamaduni, zako wewe na mama yako na mke wako na mume wako na watoto wako na sisi sote wa Tanzania. Tupe elimu hiyo, lakini elimu yako isiwe ya kutubabaisha kana kwamba wewe unaelewa, unaelewa, unaelewa. Anayeelewa yote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wengine wote sisi unaelewa hili, unajua hili, lakini kushona kiatu chako kikitoka sole huwezi, simu yako ikidondoka huwezi kutengeneza, nywele zako huwezi kuzitengeneza mwenyewe, kishikizo kikitoka kwenye shata na kuwekea mtu mwingine, lakini una PhD, una masters, una experience. Ni kwamba unajua hayo unayoyajua. Sasa yalete tuyaunganishe na mengine, tujenge taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nakubaliana na Wasira kwa mujibu wa swali lako, maridhiano yatakuweko na ni maridhiano ya jamii, ni maridhiano ya nchi, na tutakwenda nayo na hatuna maridhiano ya mtu mmoja. Niwatakia kila la heri wa Tanzania katika kila jambo, na mkutano mkuu sasa umekwisha. Leo usiku tarehe 19 ni usiku, mnaona taa zinawaka, lakini umeisha kwa moshi mweupe. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. mgombea pekee wa mgombea urais kutoka Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, Dr. Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza, na tumempata makamu mwenyekiti bara Stephen Masatu Wasira.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.